Kwa mujibu wa mchezaji kutokea pale Misri, klabu ya Pyramids, anayejulikana kwa jina la Fiston Kalala Mayele, anadai kwamba nchini Misri hakuna kusifiwa, hakuna kupostiwa, yani huku ni mechi imeisha, unafunga, umefunga, umeasisti, unarudi nyumbani kula wali, unalala. Kuna ukweli Waarabu wana ubaguzi, ukija uwe umejiandaa. Niliwahi kuongea na viongozi, sijaja hapa kukaa benchi. Tofauti na hapo, Disemba naondoka, mmetoa pesa, lazima nicheze. Disemba tulienda Uarabuni tukafungwa, kocha akaniandikia ripoti nitolewe kwa mkopo, president akakataa. Kilichofuata huyo kocha alifukuzwa. Kwa upande mwingine Fiston Kalala Mayele aliweza kueleza kwamba kwenye klabu yake ya Pyramids hakuna bonus. Niliuliza wachezaji wakasema hakuna mwenye kumbukumbu, ni mechi ya kumbukumbu, ni mechi ya TP ndio president aliahidi pesa, lakini kitu kizuri wanalipa mshahara mkubwa. Ndivyo ambavyo ameweza kufunguka Fiston Kalala Mayele, jinsi gani ambavyo nchini Misri hakuna masuala ya kupamba pamba na kumpa mtu maua kama ilivyo kwa hapa Tanzania, ambapo mchezaji ukiwa unacheza vizuri basi wewe utasifiwa sana, lakini utapostiwa sana na huku mashabiki wakiwa bega kwa bega na wewe. Lakini kwa upande wao wewe nchini Misri hakuna hayo mambo, yani mechi ikiisha wewe hamna kuhojiwa, hamna cha nini, ni kwenda nyumbani kula wali na unalala, hamna cha bonus. Kwa mujibu wa yeye kwamba kwenye timu yake ya Pyramids hakuna bonus yoyote ambayo inatolewa na klabu hiyo. Tofauti na hapo, bonus hiyo iliweza kutolewa kwenye mechi kati ya Pyramids na TP Mazembe, ilikuwa ni kwenye hatua za makundi kwenye ligi kuu klabu bingwa barani Afrika, ndipo ambapo boss aliweza kutoa bonus. Lakini kwa upande mwingine kwenye timu hiyo hakuna bonus wala nini,